Tanzania hatukuwaza hata siku moja mchele wetu tutaukuta kwenye shelf za supermarket za Ulaya, parachichi zetu tutazikuta kule.
Yoyote. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Mwacha apite mbele, apite mbele mbele. Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mtazamaji wa TBC1, moja ya sekta ambayo inazidi kukua na kushika kasi hapa nchini ni sekta ya kilimo. Na hii ni kwa sababu ya msukumo wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuipa nguvu sekta hii na kuipa nguvu kupitia mradi ule wa BBT, Building Better Tomorrow, mradi ambao uliweka vijana katika vituo atamizi kujifunza kilimo. Lakini ninavyozungumza na yeye, vijana sasa wako katika vituo vya uzalishaji huko Dodoma, na hapa ni jijini Dodoma, kwa ajili ya kufanya uzalishaji mkubwa katika yale mashamba makubwa ili kuifikia lile lengo la serikali la kuifanya sekta ya kilimo ikue kwa asilimia 10 ifikapo mwaka 2030 na kuendelea. Agenda 1030. Sasa mtazamaji, tulizoea kufanya vipindi tukiwa shambani, lakini leo hii tuko mjini, tunafaidi kuona mafanikio yale ambayo tumeyafanya huko shambani. Tumefika katika mradi wa vijana wa BBT na hapa ni katika banda lao katika maonyesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane. Tutazungumza na wataalamu, lakini tutazungumza na waratibu pamoja na vijana ambao sasa ndio wazalishaji wakubwa katika mashamba hayo ya BBT. Hii ni Kesho Bora TBC1, mimi ni James Rombo, karibu.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mtazamaji, hapa sasa niko na wataalamu ambao ndio wanasimamia mradi huu wa BBT kupitia Wizara ya Kilimo. Naanza na Vumilia Zikankuba ambaye yeye ndio mratibu wa mradi huu wa BBT, Building Better Tomorrow. Kiongozi, habari ya kwako? Tumeamka asubuhi kwa ajili ya kuona mafanikio ya BBT hapa katika maonyesho ya Nane Nane. Ni yapi hasa mnafanya kama BBT?
Kwanza sisi BBT kwa kirefu ni Building Better Tomorrow. Jenga kesho iliyo bora kama unavyoisema vizuri. Huu ni mradi mahususi kwa ajili ya vijana na wanawake ambao serikali imeuanzisha kwa dhamira kwamba iwawezeshe vijana kuingia kwenye sekta ya kilimo na kufanya kilimo biashara. Kwa hiyo malengo ya serikali kuanzisha mradi huu ni kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira, lakini tunaendelea kujitosheleza kwa chakula na kuweza kuuza au kufikia masoko mbalimbali ndani ya nchi, lakini pia na masoko ya nje. Kwa hiyo mwisho wa siku programu ya BBT kwa sababu inalenga vijana na wanawake, na hili ndio kundi kubwa katika uzalishaji hasa kwenye sekta ya kilimo, ina maana tunavyowawezesha vijana na wanawake, programu inaenda kuimarisha maisha ya Mtanzania na jamii nzima kwa ujumla. Programu yetu hii inalenga kutengeneza ajira jumla zisizopungua milioni 1.6 kwa kipindi chote cha utekelezaji tangu tulivyoanza 2022 mpaka tutakavyohitimisha 2030. Programu yetu inatekelezwa nchi nzima, ni ya Watanzania wote, wote wana fursa sawa. Kwa hiyo mikoa yote ambayo inakuwa na ardhi, tunaenda kuanzisha mashamba makubwa, lakini pia na Watanzania wote walioko katika hizo sehemu wanahusika na utekelezaji wa programu, kwa maana ya kuchangia kwenye kutekeleza, lakini pia kunufaika. Hiyo ndio BBT.
Mpaka sasa hivi mmefanya nini hasa katika, mimi nimefika katika vituo atamizi, lakini nikafika katika shamba la uzalishaji Chinangali Dodoma.
Okay.
Kwa faida ya mtazamaji, mpaka sasa hivi mmefanya yapi hasa na miradi yenu ikoje na ndoto ile ya serikali ya awamu ya sita ya kuifanya Tanzania kuwa mzalishaji mkubwa wa chakula kupitia kilimo tunaenda kuifikia?
Okay. Cha kwanza tulichofanya ni kufanya maandalizi ya vijana. Kwa hiyo tumeanza kwanza kwa kuanzisha vituo atamizi vya vijana, vituo 13. Ndiyo tumetumia vyuo vyetu vya kilimo ambavyo vilivyopo vya mati, lakini tulienda kuviboresha zaidi kwa kuhakikisha kwamba kuna miundombinu safi ya umwagiliaji na ambayo ni wezeshi kumfanya kijana ajifunze kilimo biashara. Kwa hiyo katika hivyo vituo tuliweza kupeleka vijana 812 kwa ajili ya kupata mafunzo ya kilimo biashara. Kwa hiyo hayo ni mafanikio kwa sababu tumeanzisha hivi vituo rasmi sasa kwa ajili ya kuandaa vijana katika programu yetu, kwa sababu tutaendelea kuvitumia wakati wote wa utekelezaji. Na baada ya hatua hiyo, vijana wamepita JKT, wameenda Jeshi la Kujenga Taifa, wamejengewa uzalendo na masuala mengine, lakini baada ya hapo kati yao hao ambao wamehitimu 686, 261 tayari tumewapeleka katika shamba la Chinangali ambapo wamepatiwa eka 5 5 kwa ajili ya kuzalisha mazao ya bustani.
Waliosalia kati ya hao 420 wenyewe wamepangiwa shamba la Ndogowe ambako watapatiwa ekari 10. Kwa nini ekari 10? Kwa sababu kule watazalisha mazao ya nafaka na mazao ya mafuta. Na kinachoendelea sasa, mafanikio, kwa sababu programu yetu ina mradi mmoja wapo ambao inatekelezwa ni mradi wa mashamba makubwa pamoja. Wakati tunaanza 2022 tulikuwa tuna ekari 300 tu pale 3,000, 300 pale Chinangali. Lakini sasa hivi tuna zaidi ya ekari 340,000 nchi nzima kwenye mikoa zaidi ya 7 Tanzania yote. Na shamba ambalo tumeshaliendeleza mpaka sasa hivi tunaendelea kuendeleza ni shamba la Chinangali ambalo lina ukubwa zaidi ya lina ekari 1772. Tayari tumeshaandaa ekari 620 na tunaendelea kuandaa eneo lingine. Lakini vijana walioko Chinangali sasa wanaendelea na uzalishaji. Msimu uliopita wamezalisha alizeti na wanaendelea kuzalisha mazao ya mboga mboga.
Mtazamaji, hapa nipo na Method Kahango, yeye pia ni afisa kilimo wa timu hii kutoka Wizara ya Kilimo, timu hii ya usimamizi wa BBT. Habari ya kwako kiongozi?
Njema kabisa Mr. James.
Tunazungumzia BBT na mafanikio yake. Tuko mjini kuona yale ambayo vijana wamezalisha. Kwa kile kilichofanyika, tunaona tukifikia ndoto yetu ile ya kuifanya Tanzania kuwa mzalishaji mkubwa wa chakula katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla.
Ndugu mtangazaji, jibu ni ndio. Nasema ndio kwa maana ya kwamba mwanzo tu tulivyoanza tunaona ni matokeo makubwa ambayo tumeyapata ikilinganishwa na vile ambavyo tulikuwa tumeplan. Tumeanza na ekari 620 kwa shamba la Chinangali na tumeona matokeo makubwa zaidi ya uzalishaji. Kwa hiyo tunahisi na tunaona kabisa kwamba hii ndoto itafanikiwa na hatuna shaka juu ya hilo. Lakini pili, nataka tu nieleze kuhusiana na program kwa ujumla kwamba hii programu lengo kubwa kama alivyoeleza mratibu ni kuwezesha vijana waweze kufanya shughuli za kilimo biashara. Sasa tunapozungumzia shughuli za kilimo biashara tunalenga ni mnyororo mzima wa uzalishaji kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo tunahusisha kuanzia uzalishaji wenyewe, huduma za uchakataji mpaka sokoni. Kwa hiyo programu ya BBT inalenga kuwawezesha vijana ili waweze kufanya biashara kwenye mnyororo mzima wa kilimo. Lakini pia wizara imeandaa miongozo. Kwa hiyo hii miongozo inawawezesha watu mbalimbali kujua ni namna gani wanaweza kupata fursa na kuzitambua na kujua ni namna gani wanaweza wakazifikia. Kwa hiyo BBT, program ya BBT inatekelezwa katika miradi minne. Kwa hiyo mradi wa kwanza ni mradi wa mashamba makubwa ya pamoja ambao unatekelezwa kupitia level ngazi ya wizara. Alafu kuna mradi ambao wa mashamba makubwa unatekelezwa kupitia wizara na halmashauri, na kuna mradi wa utoaji wa mikopo ambao unaratibiwa na mfuko wa pembejeo wa taifa, na mradi mwingine ni mradi wa utoaji wa mafunzo ya huduma za ugani. Sasa unaweza ukaona kabisa hii miradi yote minne inalenga kumkwamua kijana. Kwanza kabisa kijana ambaye hana kabisa mafunzo ya masuala ya kilimo atapewa mafunzo ya kilimo ni namna gani anaweza kuzalisha kwa tija ili aweze kuona thamani ya kilimo. Lakini pili, tuna vijana ambao wanafanya shughuli za kilimo tayari. Wao wameshaanza shughuli za kilimo lakini wanahitaji kuwezeshwa ili waweze kukuza biashara zao za kilimo ili kiweze kuwa na tija zaidi. Kwa hiyo hao wanashughulikiwa au wanahudumiwa na mfuko wa pembejeo wa taifa ambao unatoa mikopo yenye riba nafuu, mikopo yenye riba ya asilimia 4.5. Lakini pia tuna vyuo vingi sana vya masuala ya kilimo ambavyo wanafunzi kila mwaka wanamaliza na hawapati fursa ya kuweza kuonyesha ujuzi wao wa masuala ya kilimo. Sasa kupitia BBT tunadahili hawa vijana, baadaye wanapelekwa kwenye kutoa elimu ya masuala ya kilimo kwenye mazao ambayo yana asili ya biashara, mfano zao la pamba, zao la korosho, zao la chai, zao la kahawa. Kwa hiyo wakija huku wanasaidia kuongeza tija ya uzalishaji, lakini pia wanawasaidia wakulima ni namna gani wanaweza kujikwamua kwenye umaskini kwa kutumia teknolojia za kisasa za uzalishaji. Kwa hiyo hii miongozo yote inapatikana kwenye tovuti ya Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza akaenda mule akaisoma, akajua ni namna gani anaweza akapata hizi fursa ili ziweze kumsaidia.
Madam Vumilia, vijana tayari wako katika mashamba ya uzalishaji. Kuna vijana wengine wako mtaani wanataka kujua watapata lini fursa, Lakini vipi pia kwa upande wa uzalishaji? Nakumbuka serikali ilisema kila mmoja atapewa eneo lake kwa ajili ya kufanya uzalishaji kuliko kufanya kwa umoja wao. Hii ikoje? Na mpaka sasa hivi imefikia wapi?
Programu ya mradi wa mashamba makubwa pamoja unavyofanywa, vijana wanaanzia kwenye chuo watamizi ambako wanafundishwa kilimo biashara. Baada ya hapo wanakuja kwenye mashamba sasa. Na mpango kama ilivyoelezwa kwenye kitabu ulichoshikilia cha mwongozo kwamba wakifika kwenye shamba ambalo linazalisha mazao ya horticulture au mazao ya bustani, mpango ni kuwapa eka 5 5. Kwa nini? Imefanyika mahesabu kuonyesha kwamba ili kijana aweze au mtu yoyote ambaye anafanya biashara ya kilimo, kama ni mazao ya bustani, ili afanye vizuri, a break even wanasema, aanze kupata faida, na alau zisipungue eka 5. Lakini kama analima mazao ya nafaka kwa maana ya mahindi, mpunga, lakini hata mazao ya mafuta kama alizeti, zisipungue eka 10 ili aweze kufanya kweli kilimo biashara. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kwa nini 5, kwa nini 10. Kwa hiyo tukichukulia kwa mfano vijana waliopo Chinangali, hiyo ni eneo la mazao ya bustani. Kwa hiyo kila mmoja amepatiwa eka zake 5. Lakini mazao ya bustani yanahitaji uangalizi mkubwa sana, yanahitaji umakini zaidi kuliko mazao mengine. Kwa hiyo ambavyo wameanza hawa vijana, wameanza kuzalisha kwenye eneo dogo. Yaani wanaanza nusu eka, eka moja, wanavyozidi kupata uzoefu ndio wanafanya full kwenye 5 eka. Ndio maana tumeamua kuwaleta vijana pale na wao kwa kuridhia kwamba tuje tuanze kuzalisha kwenye eneo la ekari 620 wakati eneo lingine linaandaliwa. Na 620 ni nusu ya eneo lote ambalo wanatakiwa wenyewe watumie. Kwamba kati ya ekari 1772 ambazo ziko Chinangali, kuna eneo ambalo litakava mashamba yao peke yao ni 1340. Mengine ni miundo mbinu mingine ya shamba, ikiwemo barabara za shambani, visima, mabwawa, maghala, maabara na vitu kama hivyo, kantini, nyumba hivyo. Kwa hiyo wanatumia zaidi ya nusu ya eneo lao, wakati eneo lingine likiwa linatengenezwa. Lakini pia hawa vijana tunawaandaa kufanya kilimo biashara. Eka 5 zinaweza labda zisimtoshe, atahitaji kuexpand. Tunajua wakulima wakubwa wengine wana ekari 1000, ekari 100. Sasa wanahitaji kujifunza nini kinahitajika kudevelop farm, yani kuandaa shamba. Yani uwekezaji gani unaohitajika kwenye kuandaa eka 1, eka 2, eka 5. Hata akija kuexpand au kupata shamba kubwa zaidi, anajua ni vitu gani, yani what it takes yeye kuwekeza kwenye kilimo. Kwa hiyo wanapitia stage nzuri sana ya wao kushiriki kwenye kuandaa mashamba huku wanazalisha.
Mitaji inatoka wapi? Kwa sababu tayari wako shambani. Mitaji, najua kilimo ni biashara kama ulivyotangulia kusema.
Ndio.
Mitaji ya wao kuzalisha, hao vijana wanatoa wapi?
Kwanza kabisa, kidunia, uwekezaji kwenye sekta ya kilimo ni mdogo. Ukija sasa Afrika na nchi zetu kama za East Africa huku ndio kabisa kiasi kwamba yani benki nyingi hazipati mvuto kuwekeza kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo tumekuwa nyuma sisi kama Afrika kwenye masuala ya kilimo, kwa sababu tunaona kama uwekezaji kwenye kilimo hauyavutii mabenki wala hata watu wengine kuwekeza kule. Kwa hiyo lakini kuna fursa. Umeona? Kuna fursa lakini haiwavutii taasisi za fedha kuwekeza. Kwa sababu kuna fursa, serikali imeona umuhimu wa kusema kwamba hii fursa lazima sisi tufanye kazi kama serikali. Kwa hiyo kwenye program ya BBT serikali inawekeza yenyewe. Inafanya ule uwekezaji wa kufanya, kwa mfano nasema nini? Investment cost ina cover na serikali, inakuwa covered na serikali za uwekezaji zile za mwanzo.
Gharama za uwekezaji zile, kwa maana ya kufunga miundombinu au nini hasa?
Kwa hiyo kununua, kupata shamba, kuliandaa shamba kwa maana ya kufyeka msitu mzima, kuweka miundombinu ya umwagiliaji na yes, hiyo ndio investment kubwa cost ambayo vijana hata wakulima wengine wanaishindwa kuifanya. Kwa hiyo huo ndio uwekezaji mkubwa ambao unafanya na serikali, lakini pia kuandaa vijana kwa maana ya kuwapa elimu ya kilimo biashara. Huo ndio uwekezaji unaofanywa na serikali. Sasa baada ya kumfikisha kijana shambani, kwa sababu programu ya BBT inajaribu kutatua changamoto nne: ardhi, teknolojia, mitaji na ufikiaji wa masoko. Kwa hiyo kijana anapokuwa kwenye ile shamba kubwa la pamoja ambayo ni block farm, anaunganishwa na watoa huduma za fedha nao sasa wanamuamini kwa sababu sasa anayo ardhi, ana mkataba wa na miundombinu ya kutosha, lakini pia anajulikana mnunuzi ni nani.
Ambayo ina miundombinu ya kutosha.
Hiyo tayari inakuwa imesha attraction.
Aha.
Hata sasa hivi taasisi za fedha nyingi sana wanapishana pale Chinangali.
Kutaka kuwakopesha vijana, kwa sababu tayari wamekuwa na mvuto kwamba ardhi ninayo, mnunuzi yupo, teknolojia ipo Na dhamana ya serikali ipo.
na dhamana ya serikali ipo pia. Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Kesho Bora, na leo hii tunazungumzia mafanikio ya mradi wa BBT Building Better Tomorrow, na hapa tuko katika banda la mradi huu wa BBT ambapo vijana wamefika hapa kuonyesha mafanikio hayo. Kumbuka kipindi cha Kesho Bora kinakujia kwa udhamini mnono wa kampuni ya utengenezaji na usambazaji wa mbolea za Minjingu ambao wanakuambia lisha udongo, lisha taifa na mbolea za Minjingu. Katika mazao yoyote unaweza kutumia mbolea za Minjingu ukapata tija.
Mbolea nayotumia ni pamba kutoka Minjingu, ndio nilioteshea na kuguzia, nimeguzia kani kutoka Minjingu. Nimeona matokeo makubwa sana tofauti na mbolea nazo tumia zingine nilizoanza kutumia mwanzo, na mpaka hapa nilikofikia nimeona mafanikio makubwa sana. Kitu ninachotaka kukifanya ni kuwaleta wakulima wenzangu kuja kwanza waangalie nilichofanikiwa shambani.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Vijana wa BBT sawa, wamefanikiwa takriban 800 na kama wengine watakuja ni sawa, lakini bado kuna sehemu kubwa ya Tanzania ambao bado wanataraji kuona kilimo ikiwanufaisha. Najua wote hawatapata nafasi. Kama sekta ya kilimo, kama wizara ya kilimo, kama serikali, mmelenga vipi wakulima wengine au kuwafikia wakulima wengine nao wafaidi haya ili kufikia ile ndoto ya agenda 1030?
Okay. Asante. Programu ya BBT ni moja ya programu au mipango ambayo inatekelezwa na Wizara ya Kilimo ili kufikia malengo ya Agenda 1030. Kwa hiyo ukisikia BBT ni programu mojawapo tu, lakini tuna program na program ya BBT tumesema ina miradi minne, si ndio? Wa block farm, huduma za ugani, mitaji na visima, uchimbaji wa visima kwa wakulima wadogo. Hiyo ni miradi minne. Lakini kuna miradi mingine, kuna mradi wa TANPAC, mambo ya sumkuvu, kuna miradi ya TAISIP inahamasisha masuala ya utumiaji wa pembejeo bora za kilimo na mbegu na mbolea kwenye masuala ya alizeti na mazao mengine. Kwa hiyo kuna miradi mingi ambayo inazidi kutekelezwa. Kwa hiyo hii BBT ni mahususi kwa vijana. Wakati huo huo kuna miradi mingine na mipango mingine inaendelea kwa wakulima wengine. Lakini hata kwenye programu ya BBT, pamoja na kwamba inalenga vijana na wanawake, bado inamgusa mwananchi mwingine wote. Kumbuka kama alivyosema mwenzangu, inatekelezwa kwenye mnyororo mzima wa thamani. Kwa hiyo jamii nyingine kwa maana ya rika lingine au watu wengine wana contribute au wananufaika na programu ya BBT. Kwa mfano, kuna mradi huo tumesema wa uchimbaji wa visima kwa wakulima wadogo. Huu unalenga wakulima ambao sio vijana, ni wakulima wadogo ambao wanaweka kati ya eka 1 mpaka 2.5 ambao wako kwenye maeneo ya utekelezaji wa mradi. Kwa mfano shamba la Chinangali, si ndio? Pale tumewaleta vijana. Kwa hiyo kuna wazee ambao wako pale kwa pembeni wanalima, hawana miundombinu ya umwagiliaji, wanawatamani vijana vile. Kwa hiyo tumekuja na huu mradi kwa ajili ya wao sasa. Tunachohitajika tu ni wao kujiorganize au kujiratibu na kuwa eneo moja ambalo halipungue ekari 20 na kubainisha mahitaji yao ya huduma za umwagiliaji ili tuwaletee hiyo zote ni chini ya programu ya BBT. Na hii of course inalenga kuhakikisha kwamba tunakuwa na kuhimili mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana ya kwamba waweze kulima bila kutegemea mvua, lakini na kutunza mazingira.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele, namleta rais.
Tazama TBC1, kama kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Kesho Bora, na leo hii Kesho Bora tumekuja kitofauti kabisa. Tuko mjini tukijivunia yale mafanikio ambayo tumetoka kuyatafuta huko shambani. Tuko katika maonyesho ya kimataifa ya wakulima Nane Nane ambayo yanafanyika hapa kitaifa hapa jijini Dodoma. Hapa sasa niko na vijana ambao ni wanufaika wa mradi huu wa BBT na tumefika katika mabanda yao ambao wanaonyesha kile ambacho wamezalisha kule shambani. Mambo vipi?
Naitwa Asia Msuya.
Kwa mjini inabidi ongeze sauti kwa sababu tunajivunia mafanikio ya shambani. Hapa mna nini?
Hapa tuna beetroot, tuna nyanya, tuna hoho, tuna tango, tuna biringanya, tuna loshu, tuna sukuma wiki pamoja na spinach. Lakini pia tuna miche ya nyanya.
Ni mboga mboga hizi.
Yes.
Ni kwa kiasi gani sasa umeona kilimo kinawezekana?
Ni kwa kiasi kikubwa sana nimeona kilimo kinawezekana kwa sababu vitu tunavyovizalisha vinahitajika kwa wingi sokoni. Kwa hiyo tunaamini kwamba kile tunachokizalisha tukikiuza kwa wakati basi kilimo kinawezekana.
Umezalisha nini? Na tayari nimeona mboga mboga na matunda, naweza kusema horticulture mnaita nyewe.
Yes.
Imechukua muda gani, na ukiangalia ulicholeta sokoni na nguvu ulizotumia, kuna return au kuna faida ambayo inarudi baadaye?
Faida ipo, lakini pia kuna ambavyo vimechukua siku 40 kama tango, lakini kuna nyingine ambazo zimechukua miezi 2 mpaka miezi 3. Faida tunaiona kubwa sana kwa sababu tunapozalisha tunazalisha kwa wingi, na market pia tunaipata ni watu wanaokuja kununua shambani, lakini pia tunapeleka kwenye masoko, tunapeleka kwenye mahoteli. Kwa faida tunaiona ni kubwa kuliko hata ile ambayo tulikuwa tumeitarajia.
Tunaona tukifanikiwa kama BBT, tukifika kwenye ile ndoto ambayo serikali inaota kuifanya Tanzania kuwa mzalishaji mkubwa wa chakula barani Afrika.
Ndoto hiyo tunaiona kwa asilimia kubwa sana.
Kwa nini?
Kwa sababu cha kwanza sisi kama vijana tumejiwekea target ya nini cha kufanya, na tunazalisha kutokana na demand ya market. Hatuzalishi tu, ila tunazalisha kuangalia mahitaji ya soko, kwamba kwa sasa hivi kama soko lina nyanya nyingi, sisi hatutazalisha nyanya, tutazalisha kile kitu ambacho sokoni kinahitajika kwa wingi kwa wakati huo.
mahitaji ya soko,
Kwa hiyo sisi kama tunaona soko linahitaji kwa sasa hivi labda tuzalishe matango, tunazalisha matango kutokana na lile soko linachokihitaji. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunaangalia ile kalenda ya mazao, tunasema kalenda ya mazao kwamba kama mazao sasa hivi sokoni tunajua mengi yatakuwa labda ni nyanya chungu, basi sisi hatutazalisha nyanya chungu, tutazalisha kile kitu ambacho kinahitajika kwa wingi sokoni kwa wakati huo.
Hongera sana. Mtazamaji, hapa niko na muonyeshaji mwingine lakini mnufaika mwingine wa mradi wa BBT. Bwana Juma, nilikuja shambani, utajitambulisha tena wakufahamu. Nilikuta mko shambani mnavuna. Hichi ndicho kilichotokana na kile ambacho mlikuwa mnavuna.
Mimi naitwa Juma Ramadhani Juma, ni mnufaika wa huu mradi wa BBT. Ambacho tunakivuna na ambacho tunakionyesha kwa sasa ndicho ambacho tulichokuwa nacho shambani na tumefanikisha kuweza kukitoa. Kama mnavyoona hapa, tuna mafuta, tuna mashudu, pia tuna makapi ambayo yote yametokana na zao la alizeti. Kwa hiyo ambacho unakiona sasa ni kile ambacho tulikipanda na kile ambacho tulitarajia kukivuna.
Kwa kiasi gani inawezekana katika kilimo?
Asante sana. Kilimo kinawezekana kwa maana ipi? Kama utafanya kilimo ambacho ni cha kisasa, na kama utafanya kilimo kwa ajili ya kufanya biashara, na kama utafanya kilimo kwa kufuata zile taratibu na misingi ya kilimo, basi kilimo kinawezekana. Isipokuwa ukifanya kilimo kile cha mazoea, unaweza ukakichukia kilimo, lakini kilimo kinawezekana kama tutaamua kuweka nguvu za kutosha, na kama tutaamua kufuata zile taratibu, na kama tutaangalia soko ambalo linapokuwa linahitajika kwa muda huo. Kwa hiyo kilimo kinawezekana.
Kwa majina mimi naitwa Everest Emmanuel, ni mnufaika wa mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora ambao tuko katika mashamba ya Chinangali pale, na sisi tuna kampuni yetu ambayo tumefanikiwa kuitengeneza kutokana na wale vijana wanufaika wa mradi. Kampuni inaitwa Kilimo Max. Sisi tunajishughulisha na kilimo endelevu. Tunajishughulisha na swala moja wapo tunalojishughulisha ni ufugaji wa nzi chuma. Nzi huyu tunamfuga kutokana na kwamba tuna miradi mbalimbali kama mradi wa kuku ambao tunauanzisha pale Chinangali. Sasa huyu nzi anatusaidia kupata protini ambayo ni chakula. Na nzi huyu historia yake imetokana na kwamba tulipokuwa katika mradi tulikuwa tunatoa vyakula mbalimbali ambavyo vimeoza na vyakula ambavyo ni mabaki ya vyakula. Kwa hiyo nzi huyu anakula mabaki ya vyakula ambayo baadaye tunamtumia yeye kama chakula cha kuku, samaki na hata wale wenzetu wanaofuga nguruwe. Kwa hiyo kimsingi tunataka tumueleze mkulima kwamba anaweza akapunguza gharama za matumizi ya vyakula vile vya madukani kwa kutumia nzi huyu.
Naam, kwa majina naitwa Alexander Angelo Msigala, ni mnufaika wa mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora, lakini ni mmoja wa waanzilishi wa kampuni ya Kilimo Max Solutions ambayo tunajihusisha na ufugaji wa nzi chuma pale shambani Chinangali. Historia ya nzi chuma ilianza baada ya kugundua kwamba pale tunakoishi Chinangali tunazalisha taka kutokana na vyakula pamoja na mazao ya shambani. Kwa hiyo tukagundua kuna nzi ambao wanaweza tukawa introduce kwenye mazingira yale, wakachakata hizo taka ambazo tunazalisha ili kuzalisha chakula cha mifugo pamoja na mboji. Kwa hiyo baada ya kuanza process kazi hiyo tukafuga hawa nzi na tukapata partnership na kampuni moja inaitwa Mabwepande Compost ya Kinondoni, ambayo wao ni wazalishaji wakubwa wa mboji ambayo inatokana na hawa wadudu. Kwa hiyo tulivyoupata ubia nao tukaanza mafunzo ya kuwafundisha wakulima juu ya kilimo endelevu na matumizi sahihi ya mboji ambayo inarutubisha udongo na inatunza mazingira pia.
Kwa majina naitwa Anna Mchome, na mimi ni mnufaika wa mradi wa Building a Better Tomorrow. Nipo Chinangali Chamwino.
Kwenye mashamba haya ya BBT. Na nina kampuni yangu ndogo tu ya Ana Fresh Juice, niko Nane Nane, na hapa tunaonyesha namna gani ambapo tunaweza kutengeneza fresh juice na unaweza gani na uwezekano wa kuweza kutumia matunda kwa ajili ya kupata lishe bora. Kwa hiyo mimi kama mnufaika niliona unaweza ukafanya kilimo, lakini pia unaweza ukajiongeza na ukafanya jambo lingine, na leo hii ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuonyesha na kuweza kuuza hizi juice pamoja na kuuza matunda.
Ina maana gani katika kuongeza mnyororo wa thamani? Tangu umeingia katika mradi wa BBT, unaona ukikua katika kilimo?
Ndio, naona nikikua katika kilimo kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kama leo hii ninaweza kutengeneza juice. Yote ni mnyororo wa thamani kupitia kilimo. Sio kukaa shambani tu, inaonyesha jinsi gani unaweza kutumia pia yale mazao ambayo yanazalishwa sasa ya horticulture na kuweza kufanya kitu extra. Mimi sasa hivi natengeneza juice pia pamoja nauza matunda.
Kwa jina naitwa Adelaide Mwasioge. Mimi ni mmoja wa wanufaika wa mradi wa BBT Block Farms ambapo nilipatiwa mafunzo mwaka jana katika kituo atamizi cha Bihawana, na hivi sasa ni moja kati ya wale watu ambao tunasubiri mashamba yetu kuwa tayari kule Ndogowe. Na kwa sasa mimi nimejiongeza, nafanya biashara yangu katika mnyororo wa thamani wa zao la parachichi, ambapo mimi nanunua parachichi kwa wakulima na naongeza thamani, natengeneza mafuta ya parachichi na bidhaa zingine mbalimbali.
Unatumia mbinu gani bwana kuongeza mnyororo wa thamani katika zao la parachichi?
Asante. Kwa hiyo mimi ninachokifanya kwanza, nawasaidia wakulima katika jamii yangu kwa sababu mimi natokea mkoa wa Iringa. Kwa hiyo nafanya kazi na wakulima wa mkoa wa Iringa, Njombe pamoja na Mbeya, ambapo tunanunua zile parachichi ambazo zimekosa ubora wa kuuzwa nje ya nchi, japokuwa zinakuwa bado zinafaa kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo tunapunguza kitu kinaitwa upotevu baada ya mavuno. Kwa hiyo tunanunua parachichi moja kwa moja kutoka kwa wakulima na tunaziongezea thamani kutokana na teknolojia iliyopo tulionayo, tunatengeneza bidhaa hizi. Kilimo kina tija, kwa hiyo sio lazima kila mtu ataingia shambani atashika jembe, lakini mtu anaweza akafanya sehemu yoyote ile yenye mnyororo wa thamani. Mfano kama mimi saizi silimi moja kwa moja, lakini mimi nafanya kazi moja kwa moja na wakulima na ninaongeza thamani, napata kipato, lakini pia wale wakulima pia wanapata kipato.
Mama Samia mbele, Samia mbele mbele. Namleta rais.
Mtazamaji wa TBC1, hao ndio vijana wa BBT na huo ndio mradi ambao umebebwa na kauli mbiu isemayo Ajenda 1030, kilimo ni biashara. Na vijana hawa kusema kweli wamefanya kilimo kuwa biashara yao, kwa sababu hapa tuko mjini, hapa tuko katika maonyesho ya Nane Nane kuonyesha kile ambacho wamezalisha huko shambani. Na leo hii mtazamaji, unaweza ukapata bidhaa ambayo imetengenezwa na vijana hawa wa BBT. Umewasikia wataalamu pia ambao wametuambia sekta ya kilimo au Wizara ya Kilimo na serikali kwa ujumla ina mpango mzuri kwa kila mkulima ambaye ameamua kufanya kilimo ili kupata tija. Lengo ni lile lile, kuifanya Tanzania kuwa mzalishaji mkubwa wa chakula katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Kipindi cha Kesho Bora leo hii mtazamaji hakina la ziada, na kumbuka kipindi chetu kinaletwa kwako na udhamini wa kampuni ya utengenezaji na usambazaji wa mbolea za Minjingu. Wanakuambia lisha udongo, lisha taifa na mbolea za Minjingu. Ili ufikie lile lengo la serikali, ni vema na wewe utumie mbolea za Minjingu. Mimi ni James Lerombo na mpiga picha ni Tunu Herman. Hadi wakati mwingine.
Tusikae mitaani, wanawake kwa waume. Tusikae mitaani, wanawake kwa waume.
Kipindi hiki kimedhaminiwa na watengenezaji na wasambazaji wa mbolea ya Minjingu.